Hizi ni shamra shamra zilizokuwa zikiendelea mara baada ya kumalizika kwa ligi ya Kuambiana Cup iliyokuwa ikichezwa katika tarafa ya Masasi wilayani Ludewa mkoani Njombe na kuhudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka akiwa ni mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga pamoja na viongozi wengine wa ngazi ya mkoa na wilaya. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mechi ya fainali kati ya Ilela FC na Kipangala FC ambapo timu ya Ilela iliibuka kidedea kwa magoli 3-1, mkuu wa mkoa huyo amempongeza mwandaaji wa mashindano hayo pamoja na mbunge wa jimbo la Ludewa, huku akiwaasa vijana kujikita katika michezo kwa kuwa karne ya sasa michezo ni ajira.
Mimi na wenzangu wote wa serikali tunamshukuru sana ndugu yetu, rafiki yetu Kuambiana kwa kuendelea kutoa mchango wake kama Mtanzania kwenye sekta ya michezo na kuonyesha kwamba jambo hili ni serious. Amewaletea hadi refarii wetu anayeheshimika sana kwenye ukanda wa Afrika, Othman Kazi. Kuambiana, mimi nikupongeze, unafanya kitu kizuri sana nyumbani, lakini kikubwa ni kile ambacho mbunge anakusapoti, kwa sababu bila nguvu ya mbunge hapa itakuwa ni vurugu mechi. Maanake mwenye watu ni mbunge wako. Kwa unapofanya na yeye mwenyewe akaweka ile compliment, maanake ni kwamba kunakuwa na nguvu za pamoja, na ndio maana sisi watu wa serikali tunakuja kuunga mkono, kwa sababu michezo miaka 50 iliyopita tumesema michezo ni afya. Haya ni mambo ya miaka 50. Michezo ni furaha miaka 50. Leo michezo ni biashara, michezo ni ajira. Kila mtu aliye na mtoto hapa, ukimwona mtoto ana kipaji kizuri, asome vizuri, mpe muda afanye mazoezi yake vizuri, kwa sababu kesho Mungu atamfanikisha kwenye vyeti vya kitaaluma, lakini atamfanikisha kwenye kipaji chake. Na mashindano yetu wakati wote yatumike kuibua vipaji na kuvilea. Na maafisa utamaduni, maafisa michezo wetu wanapokuja hapa, tunakuwa na watu ambao ana sport kwamba ile ni talent. Anakuwa na taarifa za mchezaji, huyu ni mtoto yuko darasa la 6, yuko la 7, yuko form 1, yuko form 2. Hivi tunapoenda kwenye kuselect timu ya mkoa, tunakuwa na shule ya kuwapeleka. Na bahati nzuri Njombe shule nyingi zina hostel. Kwa hiyo tunakuwa na shule moja ya hostel ambayo vipaji vidogo vimechukuliwa, lakini na pia na referee anapokuja kama Osman ana sport watoto humu ambao wanaweza wakaenda kwenye shule ile kusoma kwa ajili ya referees.
Aidha, kwa upande wake mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amewapongeza washiriki wote wa michuano hiyo, huku mwandaaji wa mashindano hayo Imani Haule akitoa shukrani kwa wageni waliofika kushuhudia mashindano hayo.
Niwapongeze sana kwa kufikia hitimisho, ingawa leo mmenikomesha, yani mmeninyima raha kabisa. Kipangala mimi ni nyumbani kabisa, Miogolan. Sasa nyinyi mnanifunga jamani. Lakini nilikuwa nashindwa kushangilia Kipangala kwa sababu wote ni wa kwangu. Nimeshindwa kushangilia Ilela, nimeshindwa kushangilia Kipangala. Natoka mwanzo wote nilikuwa na wasapoti kwa sababu vijiji vyote ni mimi ni mwakilishi wao. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba mimi nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka jana nimeweza kugawa seti 170 za jezi na mipira, na natambua ile mipira imechakaa chakaa sasa. Kwa hiyo najipanga niweze kuja kuwaona tena. Sawa ndugu zangu? Lakini nje ya michezo nitaendelea kuwapigania, kuwatetea na kuwawakilisha. Sawa ndugu zangu? Niko na lepa, niko na lepa. Kwa ajili ya kuwawakilisha.
Manda oye! Inogi inogi repa. Inogi inogi repa. Mumbwele mumbwele repa. Sawa. Jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa kutupa uzima. Jambo la pili namshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa mkoa kwa kuungana nasi siku ya leo muhimu. Kwa kweli nakushukuru sana mkuu. La pili au la tatu, nashukuru viongozi wa mkoa, Mheshimiwa Rais, nashukuru kuona tena kwa mara nyingine. Karibu sana Manda. RPC Mkurugenzi wa wilaya, nashukuru tumeshirikiana vizuri. Nachoahidi tu kwamba mambo mazuri yanakuja. Na ndugu yangu Mheshimiwa mbunge, tumeanza kushiriki kutoka mwanzo. Tulipomuomba timu ilipomuomba usafiri alichangia, na tuko pamoja kimawazo, kila jambo tunashirikiana. Karibu sana kaka. Nashukuru sana, nimeshukuru sana.
Katika mashindano hayo mshindi wa kwanza Ilela FC imejipatia kombe, fedha kiasi cha shilingi 500,000, jezi seti moja, mpira pamoja na medali, huku mshindi wa pili akipata fedha shilingi 300,000, jezi seti moja, mpira pamoja na medali, na mshindi wa tatu Kipingo FC akipewa fedha shilingi 200,000, jezi seti moja, mpira pamoja na medali.